Habakuk Hamala ambaye ni mwenyekiti wa shirika la wakulima la KENAF kaunti ya Kakamega anahoji kuwa ni nafasi nzuri sana wakazi wa kaunti ya Kakamega wanayo kwa kuwepo kwa uwanja wa ndege na kutaka wakulima kutumia fursa hiyo kukuza vyakula vya kuleta senti.
Serikali yetu ya Kakamega, tukiwa sisi ndio host wa hii kiwanja ya ndege, tuendelee kuimarisha uzalishaji wa vyakula katika kaunti yetu ya Kakamega, lakini tuangazie ni vyakula gani ambazo zinaweza kupelekwa maeneo mbalimbali hapa nchini na pia nje ya nchi, so that mapato tuweze kupata mapato mazuri kutoka kwa mazao yetu. Ni vizuri viongozi wetu wa kaunti watusaidie kuelewa na kujua ni mimea gani tutapanda tuuze nje ya nchi, ni mimea gani tutapanda itupatie mapato zaidi kuliko na vile tunapata. So bado huu mzigo unaangukia tu serikali yetu ya kaunti, ya kwamba vile tuko na kiwanja isikuwe tu inaleta watu wakuja holiday, lakini itusaidie kupeleka vitu zenye tunazalisha hapa nje.
Ameguzia gharama ya juu ya ukuzaji wa kuku, samaki pamoja na mifugo wengine, akisema kuwa imepelekea sekta hiyo kutofanya vyema, akitaka kuwepo kiwanda cha kutengeneza vyakula hivyo eneo hilo kupunguza gharama.
Vyakula vya kulisha kuku na mifugo zingine imekuwa juu sana, na hii imefanya wale wakulima wazuri ambao walikuwa wanazalisha kuku kwa wingi wamerudi nyuma. So kama serikali inaweza kuzingatia, itusaidie hata factory ya kutengeneza vyakula vya mifugo hapa karibu, itasaidia kupunguza gharama ya uzalishaji ama gharama ya vyakula vya kuku. Watu wengi waingilie huu mradi sababu ni wa manufaa, na ukiangalia saa hii demand ya kuku iko juu na uzalishaji uko chini kwa ajili ya vyakula. So ni ombi tu serikali tusaidie kutuletea factory ambayo itasaidia kupunguza gharama ama bei ya vyakula vya mifugo zetu.
Ni suala ambalo serikali ya kaunti ya Kakamega inasema kuwa ni mojawapo ya mipangilio iliyopo, huku ikisisitiza kilimo cha teknolojia ya kisasa ambacho kitawezesha kuwepo kwa chakula cha kutosha kwa minajili ya matumizi pamoja na biashara. Ayub Savula ni naibu gavana wa kaunti ya Kakamega.
As we know, the country is facing a severe challenge of annual high food prices. Even food crops we usually produce on our farms are now too expensive, and unfortunately, they are out of season for now. This then means that we cannot rely on traditional and natural weather patterns for agriculture production. If we do so, we will continue to experience acute food shortage in future. We recognize the fact that one reason why millions of people starve in various parts of the world is lack of a sustainable context of communication that technologies of production and the economies of marketing research and many people as possible. As a county, we have policies and initiatives that promote agriculture among our people.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.